Ukifika katika maeneo na neema haiwezi kukubali ya kwamba Mungu alikupangia hapa ndio mahali ambapo neema yako ipo, ni vizuri. Ya? Ni vizuri kuweza kuwa katika maeneo yale. Ni vizuri kuweza kukua katika yale maeneo. Lakini kuna wale ambao wanafika katika mataifa yale wanasema kwamba hapana, wacha nikarejee nyumbani na nikaweze kufanya mawili matatu ambayo namna hiyo nimepata ujuzi sasa. Nilikuja kutafuta ujuzi, wacha nirejee nyumbani. Na wanakuwa msaada kwa watu wengi sana. Ya, wanakuwa ni msaada kwa familia. Imagine unaanzisha kampuni, inaanza kama unaanza kama tissue, yani tissue paper. Unakuja hiyo unaimodify hiyo kampuni, Mungu anakusaidia hadi inakuja kuwa kampuni ambayo imeajiri watu wengi sana. Familia nyingi ndani na nje, yani kuna ile independent, unapata kwamba umeajiri mtu mmoja, lakini katika huyo mtu mmoja kuna zaidi ya watu zaidi ya hata 1000 wanaotegemea tu huyo mtu mmoja kwenye kile kiwango ambacho unamlipa mshahara. Wakati ambapo kuja, familia nyingi ziliathirika kwa sababu wengi walifukuzwa kazi, ziliathirika ya kisaikolojia. Familia nyingi ziliathirika, waliokuwa labda kuna mtu ambaye anaweza kuwa ameajiriwa na yeye kumpatia support ya kisaikolojia na fedha kwa sababu ya mzazi wake. Wakati vinaumana, unapata wengine wamefiwa na wapendwa kwa sababu ya ile kufukuzwa kazi, wamefiwa watu waliokuwa wanategemea. Nilikuwa najaribu kuangalia mwanadada mmoja alikuwa lipia baba yake ile check up, medical check up, na karibu ni weekly. Yani sasa baba yake tarajiwa. So kama mtu mmoja amefukuzwa kazi, sio huyo mtu ndiye ameathirika. Kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza. Ya, vinajitokeza. Unajipata mtu anajipata kwenye pressure. Ya, sasa ndio nilikuwa nazungumzia hapa na kueleza kwamba unaweza kujipata umefika Marekani na neema yako ni kwamba ni Afrika. Yaani unaweza kurudi katika maeneo ya Afrika na ukaweza kuwa msaada kwa Marekani na ukawa hauna msaada kwa watu wengi. Na the beauty of life ni kuweza kuwa very very unakuwa impactful kwa generation. Ya, sio unaangalia mimi na mke wangu na watoto. The beauty of life, what have you achieved? Usianze kuniambia bwana nimesoma nikaachieve hii masters ama doctorate ama nini na nini, nikaachieve, nina pesa mingi, nina drive gari ambayo ni V8, nina drive vitu kubwa kubwa. Nitakubali nikakuuliza, have you make an impact to a generation? Umeguza mioyo ya watu. The moment umeguza mioyo ya watu, umeachieve lengo la Mungu hapa duniani. Mungu hakukuumba kwa sababu ya kuweza tu kufikiria tu starehe yako wewe mwenyewe. Ya, ndio unapata kila wakati unaingia kwenye comfort zone, unajisahau. Mungu ana trigger vitu. Kuna sometimes I'm writing a book, there's a chapter, God Engineers Circumstances. Sometimes you find yourself umefika kwenye maeneo ambayo unaona kwamba wewe umefika. Sasa wewe tu ni kuweza kula na kusaza. Unakaa kama ule tajiri aliyesema sasa ni mimi kazi yangu nitakula tu na kusaza. Na hiyo siku ndio bado walibaki wamekujia roho yake. Yeah? Yeah, are you getting the point? Yani God sometimes engineers circumstances. Yani unafika mahala, unafika kwenye eneo una kwamba niko kwenye comfort zone. Ni wakati sasa wa kuweza kupigia mwili pole. Hapo unapata sasa ndio unapelekwa kwenye mlima mwingine. Yeah? Unapelekwa kwenye mlima mwingine. God ana engineer. Anapata God is a good engineer. Yeah? God huwa ana engineer. Yeah? God engineers circumstances. Mungu ana engineer circumstances, analete vitu. Yeah. The concept of God engineer circumstances suggests that God actively shapes the events and situation in our lives to fulfill a specific, specific purpose, my dear listener. Na asubuhi ya namna hii unaweza shangaa na hivi vitu vinatokea namna gani? Yeah? I'm writing that chapter. God engineer circumstances. Sometimes unapata hata madharau inatokea, unashindwa bwana. Hata hii inaweza ili mimi na hii Mungu akawa ananiambia bwana, unataka kuinuliwa kuwa mtu mkubwa, hii lazima upite hapa. Hii lazima tu upite hapa. Wewe hiyo lazima tu hiyo madharau ukule. Unataka kutoroka. God actively shapes the events and situation in our lives to fulfill specific purpose, often for our growth and for his glory. Yaani katika kukua kwako lazima Mungu atasababisha tu vitu. Ya? Sasa wewe imagine mtu amezaliwa katika mazingira ya umaskini, lakini bado anafika Marekani, anapata elimu yake, lakini bado anarudi Afrika. Anakuja kutengeneza, anaanza kwenye mwanzo mdogo kama tishu, anabadilisha badala ya tishu anakuja na modify jina na polepole namna hiyo linakuja linakuwa paka jina liwezi sasa aliwezi toka kwenye ramani. Ukilitaja tu hilo jina wakwambia bwana wa fulani. Ya?
Lakini alikotoka kule, ya alikotoka kule, ya akikuelezea hadithi yake, machozi na kutoka. Mungu anabaki ako kwa business ya kuwainua watu in the view of emphasizing God's sovereignty and his active involvement in details of our lives. Katika kila detail anashona polepole, anashona, anashona, anashona. Hiyo challenge inaweza kuwa inakuumiza, ni kama inakufinya. Umeona mtu amevaa kiatu kinamfinya, ya? Unaweza sema hii aliomba tu hicho kiatu kwa sababu kinamfinya, anataka kutoa tembea hata mguu tupu chini, lakini anashindwa, akitoa atachukuliwaje? Ya? God in circumstances. Ya? Mungu huwa anasababisha vitu. Ukiwa very makini anasababisha. Kuna vingine huwa anatumia hata watu na wanakubali kutumika, ya? Na wanakubali kutumika na ana fulfill the purpose yake. His perspective inakuwa ina suggest that nothing happens by chance. Hakuna kitu kinafanyikanga tu kwa sababu kimefanyika. Ukifanya na Mungu amekutumia, ama kwa njia nyingine shetani amekutumia, vitu viwili. Hakuna kitu ambacho kinafanyika tu unasema ai, imefanyika tu. No, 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 no. Kuna mtu ambaye kuna mkono pale nyuma ambao unafanya kazi. Ya, wakati ambapo unataka ukubwa, mimi nataka upite hapa. Ha? Wacha kuogopa namna gani wewe? Wacha kuogopa. Umesikia? Sasa wewe uliongea na Mungu saa ngapi? We are sensitive in the spirit than in the body. When things happen, we are very sensitive. Yeah, sometimes when you go through some difficult and pain and circumstances can be understood as part of God's plan for your growth, yeah, and development. Mungu anataka kukupeleka kwenye viwango, lakini kwa sababu anataka kukushape na kuweza kukushape your character, yeah, anaengineer vitu fulani kwenye maisha yako ili uweze kuwa na nafasi nzuri sana ya kufikia ule ukuu. Maturity haikuji kwa sababu tu inakuja, yeah, inakuja kwa sababu umepitia vitu fulani na umekuwa shaped. Wisdom haikuji kwa sababu tu inakuja, yeah, kuna vitu ambavyo umepitia na ukakuwa shaped, yeah, unakuwa close na relationship naye na anakupatia, yani unakuwa ile trust na obedience. Kuna mtu ambaye hana trust na hana obedience kwa Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo havijakuwa shaped ndani yake. Lazima vikuwe shaped. Yeah? Ukiangalia vitu vingi sana kwenye maandiko, ndio maana nikaanza na story ambayo ni ya Joseph, kwenye kitabu cha Genesis. Yeah? Huyu kijana alikiona, lakini alibakia na ile kuweza kumwaminia Bwana, akijua kwamba hii ni mapenzi ya Mungu. God engineers circumstances also include using good things. Sometimes anatumia vitu vizuri. Hakuwa amekupatia vipawa, ya, uko na kipawa, anaweza tumia hicho kipawa, anaengineer kipawa ndani yako kwa sababu kuna mahali anakupeleka. Hawezi tumia tu vitu vibaya peke yake. Sasa usiangalie kwa sehemu ya vibaya, ya vitu vibaya. Anaweza tumia kila mbinu kwa sababu anataka ufikie maturity. Anakuguide, anakucorrecta. Na wakati mwingine anakuambia, no, unataka nikupatie huku, lazima upite hapa. Yeah, and sometimes you unasema hapana, God, God, unaanza kulalamika, hey, God, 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 no, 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 not that for me. No, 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 no. Huh? You want to be in the God, you want to be in the God. Kuna movie fulani watu wanaziangalia lakini wao washikanishi. Yeah? Oh, lazima kwanza upite hapa. Yeah? Lazima kwanza upite hapa. Upitie katika hali ile ambaye ni ya madhara. Lazima upitie katika hali ya kufukuzwa ili uweze kujua kwamba kufukuza mtu ni vibaya. Ya, lazima upitie katika hali ya kupitia changamoto ambayo unaweza kuwa unapitia ili uweze kujua kwamba wakati ambapo nakuinua, it is just vanity. Ya, ni vanity. Sio kwamba sasa ukipata sasa ndio sasa acha nikae sasa kama ule tajiri, ni wakati sasa wa kupigia mwili pole. Nunua soda yako kubwa, pigia mwili Mungu pole. Umekunywa maji muda mrefu. Kuna mtu ambaye anakunywa maji anasonga mbele. Ya, wengine labda amekunywa soda ameingiza pressure kwa mwili yake na mambo ambayo hayafai. Na kusema kwamba kunywa soda si vibaya, but at the same time unakumbuka kwamba no, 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 no. There is a God in heaven. These things are just vanity. Yeah? Unaona mwingine anaweza kuangalia na kipi cha ajabu chini ya ardhi? Ya, hamna. Yeah? So every time when you find yourself in pressure, yeah, pressure ya maisha, fulani amenunua gari, mwingine amenunua sijui nyumba, wengine amejenga nyumba kubwa, oh, sijui bungalow, unaanza kujiuliza, kwani mimi nilikosea wapi? Haujakosea, uko kwa foleni. Yeah? Uko kwa foleni, tembea polepole ukijisikiza Mungu anasema nini. Na hata usipopata unaingia para wapi? Maana sasa ulale tu kuwe mzembe. Sasa unasema bana, Lazaro hakuingia mbinguni. Mentality ya ujinga. Kwani mbinguni hatutauza bwana, hatutauza gold. Tunauza gold hapa chini.
We exchange here gold, tunauza, tunajenga, tujenge makanisa hapa chini, tuende ma mission hapa chini, tuombe Mungu atupatie uwezo wa kwenda kwenye maeneo tofauti, watu wanakuja kwa Kristo, soul winning hapa chini, magari. It is tukisikiza tu muziki ukipigwa kule, tarumbeta inatapwa inachapwa pale, ikichapwa tunafurahia. Hata kukula sio huko, hata unasema kwani tutaoana mbinguni? Nani hapa chini? Kama unajipanga kuoa, wewe hapa chini, yeah? Oa hapa chini, yeah? Fanya ile shughuli Mungu alikuambia, ongeza uzao, yeah? Usifu tu na kumuomba na kuweza unaamka asubuhi tu ni melody. Unasikia hapo muziki unapigwa pale, unapigwa na muziki ambao umepangwa ukapangika. Wacha pressure. Morning namna hii unakuwa mtu ambao unaamka unafikiria kwamba Mungu uliniita na makusudi gani hapa duniani? Can you timiza hayo makusudi kwa kizazi changu? Alafu mambo yanakuwa ni mazuri namna hiyo. Good morning. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio.